Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri kumiminika kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi kama kiongozi wa taasisi hii ya Islaah Islamic Foundation, pamoja kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Dodoma, kwanza niitumie fursa hii kuwakaribisheni nyote katika kongamano hili la nasaha, mawaidha pamoja na dua. Karibuni sana, kwa sababu mpo hapa kwa faida wala hampo hapa kwa hasara. Na kuthibitisha haya ninayoyasema, nyinyi mliopo hapa mtakwenda kuwa mfano kwa wenzenu kesho, seme inshallah. Lakini la pili, nitumie fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa Sheikh Mweli, mkuu wa wilaya ya Dodoma, mgeni wetu rasmi mwalikwa. Karibu sana katika kongamano hili la nasaha na dua, kongamano lenye madhumuni makubwa mawili, na madhumuni ya msingi yameandikwa kwenye bango letu nyuma kule kwenye picha au kwenye bana ambayo ina taarifa kamili. Jambo la kwanza ni dua ya kuliombea taifa amani mwaka huu wa 2025. Kwa nini tunalazimika kuiombea dua nchi yetu? Tunaiombea dua nchi yetu kwa sababu mwaka huu wa 2025 tunaingia katika uchaguzi mkuu, uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais. Wananchi siku zote katika maeneo wanayoishi wanatamani kupata viongozi waadilifu, wanatamani kupata viongozi wenye huruma, wanatamani kupata viongozi wanaojali, wanatamani kupata viongozi wanaowathamini na kuwaheshimu. Lakini wakati wa kupiga kura ama kuomba nafasi za uongozi, hakuna mtu anaweza kujua nani ni nani. Dhamira ya dhati ya kiongozi yeyote anayekwenda kuomba nafasi, Mwenyezi Mungu huijua zaidi kuliko wale anaokwenda kuwaomba nafasi. Tunafanya dua hii, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuchagulie kupitia mikono yetu na kura zetu viongozi ambao watakuwa na huruma na taifa hili, viongozi ambao watajenga umoja na mshikamano, viongozi ambao watajali thamani ya wananchi, viongozi ambao watajitolea kuwafanya wananchi wawe katika hali nzuri. Mwenyezi Mungu asitupe viongozi ambao akichukua madaraka kutokana na hali ya chama alichonacho atatafuta kwanza kujenga ofisi ya chama, maana hana. Atatafuta kwanza kujenga mradi wa biashara, maana hana. Atatafuta kwanza kutengeneza maisha yake, maana hana. Siku zote waziri wa fedha anaweza kufanya uadilifu kwanza mwenyewe nacho. Siku zote kiongozi anaweza kufanya uadilifu kwanza awe anaweza kujitosheleza. Kwa tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu akitupa viongozi, asitupe kiongozi ambaye akipata nafasi kwanza atatafuta kukijenga chama. Yaani atafute kwanza kujenga matawi tangu huko ngazi ya shina mpaka taifa, apate ofisi, alafu ndo afikirie kujenga daraja, alafu ndio afikirie kutengeneza reli, alafu ndio afikirie kuongeza meli, alafu ndio afikirie kuongeza shule. Miaka mitano itakwenda, atakuwa kakiimarisha na Simamisha chama chake, na kamwe atakuwa bado hajapata nafasi ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kumuomba kwanza Mwenyezi Mungu atujalie viongozi ambao kwa uwepo wao madarakani wataendeleza mema na mazuri ya kulitengeneza taifa letu. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu. Muda wa siasa au kipindi cha kuelekea uchaguzi kama hiki, kuna watu wanakuja na maneno mazuri sana mtaani. Kuna watu wanakuja na lugha nzuri sana mtaani, lakini utendaji zero. Mtu anapimwa kwa matendo yake. Uchaguzi unaokuja wa Tanzania tuwapime watu kwa matendo yao. Wakati mtu anakwambia mimi nitakupa maisha bora, kwanza kuonesha hiyo ofisi yake ya chama ishakuwa na uwezo hata wa kumiliki watu 200 kwa wakati mmoja. Kama bado huyu bado, tutafute mtu ambaye hafikirii kujenga kwanza chama chake, anafikiria kujenga wananchi, kwa sababu kwenye hicho chama ameshajiandaa, ameshajitosheleza, ameshakuwa na uhakika. Maana katika sheria ya Uislamu unapokuwa na mali ukitakiwa kutoa sadaka, sheria haikuruhusu kutoa sadaka mpaka kwanza umetosheleza familia yako. Na ukimaliza kutosheleza familia yako, utatoa sadaka kwa mtu wa karibu yako, baba, mama, kaka, shemeji. Zikiondoka hapo zitaenda kwa kabila yenu, zikiondoka hapo zitaenda kwa taifa lenu. Hiyo ni hatua. Hata katika sheria ya dini kwenye kutoa sadaka kumepangwa hivyo. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu kwenye dua hii atujalie viongozi ambao watatuendelezea kuijenga Tanzania bora, watatuweka pamoja, watatengeneza amani na mshikamano. Leo tumekaa hapa watu wa vyama tofauti, leo tumekaa hapa watu wa dini tofauti, leo tumekaa hapa watu wa kabila tofauti, lakini hakuna kilichotufanya tukae hapa kwa utofauti isipokuwa ni amani iliyopo katika nchi. Jana asubuhi nilikuwa naongea na rafiki yangu, yuko sehemu inaitwa North Kivu. Hii ni sehemu ya nchi ya DRC, Democratic Republic of Congo. Yule bwana anaishi sehemu inaitwa Bunia. Wiki moja iliyopita, miezi moja iliyopita, tulifanya naye biashara. Tukakubaliana malipo yake anaweza kuyafanya muda sio mrefu. Aliporudi kwao anafanya jitihada ya kujiandaa kuja Tanzania. Machafuko yakaingia katika eneo lao. Pale Bunia pale wanapigana watu wa makabila koo mbili, koo za familia mbili zinapigana. Ile vita inayopiganwa pale na ile mitutu inayoendelea pale na M23 wanavyokwenda pale, imepelekea majeshi ya Uganda nao wanapeleka watu wao, jeshi lao pale. Wale ambao wameangalia Twitter ya mtoto wa Museveni juzi wameona anasema anapeleka jeshi lao pale, na wamepeleka jeshi pale. Ndugu zangu, ananiambia dokta, leo tuna siku ya 5, halijafunguliwa soko, halijafunguliwa duka, ila kwa nyakati maalum, na tumeambiwa tununue vyakula tuweke ndani, tujifungie, tusubiri matokeo, kwa sababu yatakapozuka mapigano baina yao M23 na wapinzani wengine wakiwa wanapigana na majeshi ya Uganda kwa lengo la kwenda kukomboa ule mji, inawezekana ikachukua siku 5 mpaka 7, hakuna mtu ataweza kutoka nje wala kununua chochote. Hapo ananiambia leo tuna siku ya 3, hatujawahi kutoka nje. Dokta, natamani kusafiri lakini hata usafiri hakuna, ndege haziruki, hakuna usafiri wa barabara, hata pikipiki hazitembei, maisha yamekuwa magumu kupitiliza. Hebu nikuulize we Mtanzania wa kawaida, itokee vita katika mji ambao unahitaji siku 3 mbele, uwe umekaa ndani unakula na kunywa bila ya kutoka nje, nani anaweza kumudu maisha ya kukaa siku 3 ndani anakula anakunywa? Nani anamudu maisha hayo kati yetu?
Nani kati yetu anaweza kumudu maisha ana chakula cha nyumbani siku 5? Hapa tulipo hapa mbele, nani anaweza kunyosha mkono akasema mimi ikitokea leo jua Mungu kalizima siku 5 hakuna kutoka nje, mi nyumbani chakula ninacho, watu wote watakula watashiba? Nani? Wallahi majibu ya mzee wangu pale ni sahihi. Kama yupo anayemiliki chakula hicho hapa, basi watatu au wanne. Wengi wetu riziki yetu imefungwa kwenye mguu. Ukiamka asubuhi utoke, ukirudi mchana watoto ndo wanakula. Ipo siku unarudi na cha leo na cha asubuhi kesho, cha jioni lazima urudi pia ulete. Uongo kweli? Lakini kwa kuwa amani ipo, ndiyo maana leo unaweza kutoka ukabeba matofali, ukasukuma mkokoteni, ukafanya hiki, ukafanya, ukauza mboga, ukauza matunda, ukirudi jioni wanatoto wanakula. Chochote unachokipata watoto wanakula. Lakini haya tunayafanya kwa sababu nchi ina amani. Na wasihi Watanzania wenzangu, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu 2025. Kati ya mwezi Oktoba na mwezi Novemba tunatarajia kuingia katika uchaguzi mkuu. Wako wanasiasa watakuja kutushawishi kwa sababu ya matumbo yao, wafike mahala waseme nipeni mimi, hakuna, msiwape watu fulani, mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki. Mwingine atang'ang'ania, mimi naogopa nitaibiwa kura, na nisiposhinda mimi mpigane, nisiposhinda mimi mwende mkaandamane. Akili za kuambiwa changanya na zako, akili za kuambiwa changanya na zako. Asikutengenezee mtu mazingira ya kuvunja amani ya Tanzania yetu kama nyumba tunayoishi, kwa sababu huyu mwanasiasa ambaye leo akija akikwambia vuruga amani, pigana, andamana, fanya hiki, huyu kikiwaka hapa nchini ana pasipoti, dakika 2 kakimbilia ubalozi, akitoka ubalozi Uturuki, akitoka ubalozi Ujerumani, we hata tiketi ya kuendea Kondoa huna. Yaani kikiwaka hapa ukaambiwa salama iko Kondoa, nauli ya kubeba wanao kwenda Kondoa huna. Alafu mjinga mmoja anakutia pampu tu, anakujazajaza tu ubwege, na wewe unakwenda kufanya vurugu. Vijana wa Kitanzania, natoa wito kwa vijana wa Kitanzania, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Vijana, msitumiwe na wanasiasa wenye malengo mabaya ambao wana nia ya kushibisha matumbo yao ili tuweze kuivuruga nchi yetu. Wanang'ang'ana lazima wawe viongozi. Hao watu waogopeni kama ukoma. Uongozi anatoa Mungu, na muda ukifika utapata. Usilazimishe muda ambao Mungu hajataka. Nayasema haya kwa sababu na uzoefu. Kenya pale, nahitaji nchi, hata sio ni shida. Kuna mihemko ya vijana pale, wamevunja mpaka bunge lao, wamechoma moto barabara. Mimi nataka niwaambieni kwa miundombinu pamoja na udogo wao Kenya kuna maeneo wametuzidi, kama flyover wametuzidi, wana flyover ndefu, lakini flyover iliyojengwa kwa mamilioni ya pesa inachoma moto. Serikali inaanza moja kutengeneza tena. Pahali ulipokuwa unakwenda kwa masaa 2, sasa utakwenda kwa masaa 10. Vijana tuwe makini sana. Uchaguzi unapokuja kama hivi, vijana ndio hutumika sana kuiharibu amani ya nchi. Nawaomba kwa dhati ya moyo, maneno haya unaweza usinielewe, lakini nataka nikuambie mafanikio tulionayo kwa sasa Tanzania ni makubwa. Nchi ina mafanikio. Wewe inawezekana unaishi hapa Dodoma, umeenda mbali Dar es Salaam, ndio maana unaona kama Tanzania yako sio nzuri, lakini sisi tunaotembea nchi za watu tunajua. Wallahi nakwambieni, station ya SGR ya Magufuli, Station ya SGR ya Dr. Kikwete, station ya SGR ya Dr. Samia. Nazizungumzia stesheni tatu, ya Dar es Salaam, ya Morogoro na ya Dodoma. Ule ubora wa jengo unazidi airport za nchi za Afrika. Naogopa kuzitaja, nitazidhalilisha. Mwaka jana mwezi wa 7 wa 6 nilikwenda nchi moja hapa Afrika Mashariki, katika hii jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Asubuhi nakwenda airport, nilipokuwa ndani ya airport niko kwenye mgahawa, ndege imedelay, niko mgahawani nasubiri kunywa, napewa chai, nasubiri ndege itachelewa masaa 3, shirika la ndege litakatupa chakula. Ule mgahawa nilioingia pale kula, ule mgahawa nilioingia pale kula, Chief Pride ya Dodoma ni nzuri kuliko huo mgahawa. Eti uko airport na wanakula viongozi. Na nimepitia VIP, unakaa kwenye benchi kuna kunguni. Benchi la airport lina kunguni. Lakini sisi leo baadhi yetu wajinga wajinga wanaona kana kwamba hakuna cha maana kilichofanywa. Nataka nikwambieni, nchi viko vitu vingi vimefanywa vya thamani, lakini lili nchi likubwa, huwezi kumaliza kulijenga lote hili kwa siku moja. Cha msingi ni sisi kuungana na kushikamana ili kuijenga Tanzania yetu. Lakini mwisho, pamoja na kuliombea dua taifa letu, tutamwombea dua kwa nafasi yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wetu, wasaidizi wake Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ngazi yake na makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri. Hawa watu wanahitaji kuombewa dua sana, na rais anahitaji dua zaidi. Ndugu zangu, ukitaka kujua ugumu na uzito wa rais katika maisha, lazima uwe na moja kati ya vitu viwili. Ima uwe na akili timamu, alafu uone anavyoteseka baba yako kuilisha familia. Watu wote wenye akili timamu wanaona baba anavyoteseka kuihudumia familia, ndo wanajua mtu rais akiitwa rais ana mzigo mkubwa kwa kiasi gani kufanya nchi iende sawa na raia waende sawa. Lakini kama hilo sio, wewe uwe baba na watoto, yaani wewe baba na ushaoa na una watoto, wale wote ambao wanaitwa baba weshaoa na wana watoto, yeye anaulizwa chakula cha mchana, anaulizwa chakula cha jioni, anaulizwa chakula cha asubuhi, anaulizwa sabuni, anaulizwa mafuta, anaulizwa kodi ya nyumba, anaulizwa ada ya shule, anaulizwa uniformu. Ukijua ugumu wa hayo unayoyapitia, basi rais ni mara milioni ya hicho unachokipitia. Wakati wewe unatunza familia watu watano, rais ana milioni 65 wako nyuma yake. Ndugu zangu, huyo mtu anatakiwa kuombewa dua sana. Rais anatakiwa kuombewa dua sana. Na msidanganyike, hata kesho kutwa ukibadilisha, ukimpa mtu yoyote akae madarakani, mpe miaka 5, anaweza asisogeze hata barabara ya kilomita 2. Huyu ambaye na timu yake na wenzake wanafanya vizuri, tuwaombee dua waendelee kutujengea nchi, ili nchi iweze kuwa salama, nchi iwe na amani, nchi iwe nzuri, pawe mahala salama pa kufikia na kuishi. Wakenya, Waganda, Wanyarwanda, Wamarekani, Waingereza wanafurahia matunda na maisha ya Tanzania. Katika mkutano huu tuna watu wamekuja kutoka Kenya hapa. Naomba kama wapo, naomba mnyoshe mkono nijue mko wapi. Angalau mmoja wawili kama wapo kwa niaba. Bado hawajaingia uwanjani. Yule pale mama anatoka Kenya, yule pale. Umemwona yule pale? Yule ametoka Kenya, amekuja Tanzania na amekuja kwenye dua hii. Vitu kama hivi Kenya hamna. Hiki mnachokipata hapa sasa hivi Kenya ukipati.
Lakini huwezi kuona thamani ya ulichonacho mpaka kikutoke. Na waomba kwa dhati kabisa tumuombee dua Rais wa Jamhuri ili Mwenyezi Mungu ampe busara, hekima, afya njema na uwezo wa kuiongoza nchi yetu. Tuseme amin. Baada ya kusema haya, ujumbe wa pili ni ule kule, dua ya kufungua mafanikio katika kila familia. Hii sasa ni kwa ajili yenu nyinyi mliopo. Na kwa zoezi hili tumejipanga sana. Kama hujapata chupa ya maji, naomba kanunue. Hayo sio maji ya kawaida. Narudia tena, hayo sio maji ya kawaida. Tafuta 2000 kachukue maji, njoo ukae nayo hapo. Hayo maji tuliyokupa hapo sio pengwini, sio uhai, sio drop, sio, yani hayo sio maji ya kawaida. Kwenye maji hayo ndiyo tunafungua mwanzo mpya wa maisha yako. Tuseme inshallah. Kwa maji hayo, wallahi asiye na mtoto mwaka huu Mungu atampa. Tuseme inshallah. Kwa maji hayo asiye na mume mwaka huu Mungu atampa mume. Tuseme inshallah. Kwa maji hayo asiye na mke mwaka huu Mungu atampa mke tena bora. Tuseme inshallah. Kwa maji hayo asiye na kazi mwaka huu Mungu atampa kazi. Tuseme inshallah. Kwa maji hayo asiye na biashara mwaka huu atapata biashara. Tuseme inshallah. Kwa maji hayo mkulima asiyefanikiwa kilimo mwaka huu atapata mazao. Tuseme inshallah. Yaani nataka nikuhakikishie mwaka huu kila kitu kitafunguka biidhnillah. Na katika kukuhakikishia hili kupitia maji hayo, kwa mara ya kwanza katika mji wa Dodoma utaona live kinachokusibu katika maisha yako. Yaani kama wewe uchawi ndio shida inayokusukuma kuwa na dhiki na shida katika maisha yako, uchawi huo utauona kupitia maji hayo. Kama wewe jini ndio anaharibu maisha yako kibwengo, utamuona kupitia maji hayo. Kama wewe hasadi ndio inaharibu maisha yako, utaona katika hayo maji. Na hakuna sababu ya kwenda kupiga lambi chonganishi ukaenda kudanganywa. Kalumanzira akakaa akaanza, naona hapa kuna mtu mfupi mweusi anakaa nyumba ya pili karibu na nyumba yenu. Watu weusi wafupi kila kaya wapo. Mimi nataka kila mtu aone matatizo yake. Wangapi wanataka kujua kwenye maisha yao kuna nini live? Mkono juu. Tushushe. Sasa wale ambao hawakuleta familia zao leo wamepata hasara kubwa sana. Nenda kanunue maji shilingi 2000, rudi ukae chini. Kama kuna mtoto wako yuko nyumbani, mnunulie na yeye kwake. Uhakikishe leo maji haya ameyatumia na amefaidika nayo. Nakwambia kuna kitu utakwenda kukiona hujawahi kukutana nacho, tuseme inshallah. Tulikuwa Lodwar. Ukiingia Islaahi Islamic TV kuna mahali, kuna mji unaitwa Lodwar. Mji huu unapatikana nchini Kenya. Ni mji mkubwa. Alafu kule kama unaelekea South Sudan, kuna eneo kule kambi ya wakimbizi wanapaita Kakuma. Moja kati ya kambi za wakimbizi kubwa nchini Kenya. Kuna watu zaidi ya mataifa 11, 12 wanaishi pale Kakuma. Miongoni mwa maeneo ambayo tulikutana na wachawi live ni pale, na Mungu shahidi. Unatumiwa nyoka anakuja hivi unamuona kanyanyua kichwa. Lakini wenyewe wachawi walikiona cha mtema kuni. Hakuna siri nyingine, ni dua. Na dua iliyofanya kazi ni ya maji haya. Hayo maji ulionayo yalifanya kitu kikubwa sana. Yaani ni rahisi kumjua nani adui kupitia maji hayo. Sio kwa kwenda kupiga ramli, yeye mwenyewe atakwambia samahani, mi ndio nafanyaga hivi. Sijui ninaeleweka? Sasa naomba nikuambie, dua ni kitu kikubwa sana. Lakini kabla sijamkaribisha Sheikh Sharif Al-Badawi Ili asimame hapa na kuzungumza na kuanza kazi ya kuyapa kazi maji hayo katika mwili wako. Leo ikiwa siku ya kwanza, kila mmoja aone maajabu katika maisha yake. Sasa hivi kwanza nitawaomba kwa dhati muwe na utulivu, tumwalike na kumkaribisha kwenye jukwaa hili mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini kwa dakika kadhaa atoe nasaha zake kwenu. Huyu ni mteule wa rais na ndiyo kiongozi wa wilaya hii. Yeye ndiye msimamizi wa rais wa wilaya hii. Maana yake ndiyo rais wetu wa wilaya. Ana nafasi ya kuzungumza nasi, atupe ujumbe kwa niaba ya mkuu wa mkoa na kwa niaba ya rais na kwa niaba ya serikali. Tunataka kusikia nasaha kutoka kwake. Wakati huo watu mnakwenda kununua maji, unarudi kama ulinunua ya kwako tukanunue na ya mwanao, kwa sababu maji yanauzwa shilingi 2000 tu. Kama ya mmeo hayapo pia mwambie akurushie ukanunue, ili kila familia ihakikishe maji inayo. Mimi nataka leo mpaka kesho asubuhi kila mtu anajua kwenye nyumba yake nani ndio mwanga, nani ndio tatizo. Tuseme inshallah.